Wa mama ambao leo mmefanikiwa, labda mmekuwa maarufu au mmekuwa na kipato kikubwa au mmekuwa na utajiri fulani au mmepata kile ambacho maskini akipata matako hulia mbwata. Unajua ni nini? Sawa, wengi mliofanikiwa, naamini wengi ambao tumefanikiwa, wengi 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 mmomo waje kwa moja moja, siwezi kuwataja, wamefanikiwa wengi, kuna kina miradi yayo, kina nani sijui, yaani wengi mmefanikiwa, wengi kina Nandi, wote mmefanikiwa, lakini sijazungumza ili nione ni mbaya au sijamlenga mtu kwa ubaya, ni kwamba wale ambao mmefanikiwa alafu huko nyuma wengi tulitoka kwenye familia zile za mama ntilie. Leo mmefanikiwa afu mnasahau mlikotoka, mnasahau kabisa kabisa mlikotoka, mnajifanya kwamba nanyi ni Mission Town, mnajichanganya na wale ambao tayari wenyewe kwenye familia zao toka bado wadogo walikuwa tayari, yani mtoto bado mdogo lakini tayari na benki yake imeshajaa, yuko fresh, yani mtoto mdogo hivyo, yani wale ambao wamekuwa tofauti na nyinyi, mnajichanganya huko na mnasahau kabisa huko ambako mmetoka, mnasahau kwamba mna wafuasi huko ambako mmetoka, mnasahau kwamba kuna watu ambao waliomba huko mlikotoka, kuna watu ambao waliomba na majasho ya kwapa ili nyinyi mfanikiwe, na leo mmewasahau. Nataka kuzungumza na nyinyi kitu. Inakuwaje unaweza kumsahau baba yako au mama yako au familia yako? Unapataje ujasiri huo? Unapataje ujasiri huo wa kumsahau baba au mama yako au ile familia yako ambayo ilikuwa iko na wewe bega tu bega mpaka ukakua, ukawa na afya bora, mpaka hapo ulipo leo unaonekana binti mzuri, unaonekana kaka mtanashati, lakini unasahau kule ulikotoka. Pengine wewe ulikuwa mama yako ni muuza mboga. Wengine wewe mama yako alikuwa ni labda mama yako alikuwa ni mama ntilie, kama ilivyo mama ntilie. Lakini leo umefanikiwa, unasahau kabisa kule ulikotoka. Unasahau kwamba mama yako pengine alikuwa anauza mboga, anazurura mtaa mzima. Jamani, mboga, mboga, majani ya kunde, chai ya maboga, majani ya kunde, sijui majani ya kunde, majani ya maboga, sijui chai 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 chai, sijui. Anauza, anatembeza siku nzima, mama anatoka jasho mpaka linamkauka kwenye ngozi, ngozi yake ile asili inapotea kabisa kwa sababu ya kukuhangaikia wewe. Leo umesahau mama yako alikuwa hanunui nguo mpya, mwaka unakatika, ili wewe uvae upendeze, uende shuleni ukapate elimu ili je umsaidie na yeye. Mama alikuwa kiasi kwamba anatembea kiasi kwamba nguo yake ya ndani inaweka tundu katikati. Yaani inatokea labda anatembea anauza mboga, kafika sehemu anaona ngoja nijistiri hapa kidogo haja ndogo. Yaani sikajishusha beseni lake, anakuwa na haja ya kusema niweke beseni pembeni ili nijistiri. Anapiga miguu tu pa pa, anatandua afu anachuchumaa kidogo tu, kia, vitu vinashuka ta, anamaliza nduki. Yote ni kwa sababu yako, yote ni kwa sababu yako. Yaani nguo imetoboka. Leo umefanikiwa, unamsahau mama. Kwa niaba ya wote ambao mmesahau familia zenu, ambao mmesahau wazazi wenu, ambao mmesahau mlikotoka, ili dongo lenu, kumbuka ulikotoka. Ipo siku utakuja kupigwa kofi na Mungu mpaka utasema haleluya.